Musa Otieno amerejeshewa jukumu lake kama nahodha wa timu miaka 2 baada ya Robert Mambo kupewa usukani. Robert Mambo sasa atakuwa naibu wa nahodha. Imekuwa jambo la kawaida wachezaji wa Harambee Stars kuitisha marupurupu yao siku chache kabla ya kucheza mechi ya kimataifa. Lakini wakati huu serikali ilihakikisha kuwa timu hii haitapata nafasi ya kulalama, kwani Waziri Mkuu Raila Odinga aliwakabidhi pesa taslim kwa mkurugenzi mkuu wa FKL Sam Obingo.
I'm very, very optimistic with the help of everybody that we can get a good result against Tunisia on Saturday.
Kando na hayo, Waziri Mkuu pamoja na Waziri wa Michezo Profesa Hellen Sambili waliahidi kuwa wachezaji hao watafaidika na shilingi 20,000 kila mmoja, lakini tu wakishinda Tunisia katika mechi ya mkondo wa kwanza Jumamosi hii.
We have offered a bonus per each player of 20,000 shillings in the event that they beat Tunisia on Saturday. We have also offered the technical bench 30,000 shillings each.
Jukumu sasa lipo kwa kikosi hiki kuhakikisha kuwa Kenya iwafunze adabu mabingwa wa zamani wa kombe la bara Afrika Tunisia siku ya Jumamosi.
It's also that we have the historic chance to qualify for World Cup, and we need to get a good result here at home.
Wapinzani wa Harambee Stars Tunisia wanatarajiwa Nairobi hapo kesho. Joshua Kemboi, KTN Leo Michezo.